Ndio mimi naambia watu wa Bungoma tukiwa hapa kanisa, sababu kwa the last few weeks, Father, umeona siasa ya Bungoma imeanza kutoka kwa siasa ya agenda, siasa ya vitendo, saa hii imerudi imekuwa siasa ya matusi. Father, mimi nikiwa tu hapa nikukuomba, jameni, tuombee sisi wanasiasa, ili tukichukua microphone tujue kitu ambacho tunaambia watu ambao wanatusikiza. Tukitoka kwa nyumba, tuombe Mungu ya kwamba wale ambao tunaenda kuongelesha tuongeleshe mambo ambayo itawapeleka mbele. Sababu leo nimeona rafiki yangu mwingine, jirani yangu hapa, juzi alikuwa Mount Elgon, anasema tu huyu mheshimiwa timu huyu atasikue governor sababu aweza akatembea milima ya Mount Elgon. Amekuja Ndibisi juzi, ati huyu investor sijui tumpeleke wapi, sijui tumpeleke wapi. Anasahau ya kwamba mambo ya ulemavu ni club. Leo wewe si mlemavu, kesho wewe utakuwa nini? Mlemavu. Anasahau ya kwamba pia yeye bado angali kijana, yeye bado pia anazaa watoto. Huyu mheshimiwa Tim hakuwa hivi. Ilikuwa tu by accident ya kwamba leo akako wheelchair.
Najua Father ametupaka mafuta sana, lakini sisi kama Wakristo lazima tujitolee kusaidia kanisa la Mungu, na ukipeana kwa kanisa ya Mungu unapata baraka. Nafikiria zile baraka tuko nazo zinatokana na vile msimamo wetu wa kanisa. Nimechaguliwa mara tatu katika eneo hilo la Westlands, Nairobi, na sasa nimekuja nyumbani. Nimekuja nyumbani, nataka kuwaomba watu wa Bungoma mnipe nafasi sasa niwafanyie kazi huko nyumbani. Mimi nataka kurudi na naomba kiti ya gavana wa Bungoma. Nataka nifanye kazi ile nimefanya Nairobi, niilete hapa Bungoma, na tushirikiane na nyinyi. Safari yetu itakuwa mzuri na tutaendelea kujenga kanisa la Mungu na mambo mengine yote kusaidia watu wetu pia.
Ndio hii nafasi pekee Bungoma pahali tuko na wasii, kama tunaomba kura tuwe kama mheshimiwa Tim, isiwe tu ukiamuka uko kwa Martin, uko kwa Mukhanya, pengine saa zingine Mili, saa zingine nani, matusi tupu. Kukusaba mheshimiwa Tim, uwe na hiyo roho ya kuomba ili Mungu akupatie nafasi. Bungoma pali tuko shimoni. Kimiaka 15 balebe manola Bungoma solekha sene chikaundi chindi ta. Khuli bubi, namasa khuli bubi bandu befwe. Nona khukhola khuli khuli musima na wasi voter registration imeanza. Na msipochukua kura itakuwa shida. 29th of this month tumeanza kuandikisha watu, uende kwa kituo ambacho kiko karibu.
Kizuri chenye kimejiuza hapa kwa roho yako kama Mkatoliki kulingana na matendo ni nani? Leo amekukuna kwa mgongo. 2027 akija akisema wewe ni kune kwa mgongo kama Mkatoliki, utarudisha mkono wa baraka ama utarusha mawe? Na waomba tusimame na timu. Timu hajatembea na MCS wa chama kimoja. Mimi niko kwa chama cha ODM. Kuna kwa chama ya UDA Sheila wako hapa. Kuna chama cha Ford Kenya wako hapa, Mheshimiwa Grace. Inamaanisha yeye hapagui. Mheshimiwa huyu ni wa DAP host. Mheshimiwa Mukhanya DAP. Inamaanisha mbunge wetu mwenye ametembea naye pia ni wa Ford Kenya. Yeye ametawala Westlands yenye iko jamii mingi, kabila mingi, si ukoo wake, na amefanya maendeleo. Na je, nyumbani penye amezaliwa?
Timu washaanza maendeleo Bungoma. Yeye atakapokuwa anapanga mambo ya kujenga mahospitali, mabarabara, maneno ya elimu, na mimi nami kazi yangu itakuwa kupanga pesa ya wamama kwa bibeti. Maulile.